تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Ama kwa majina naitwa Ismail Ali Musa, nimezoeleka kwa jina la Ismail Burhan mara nyingi kutokana na harakati zangu za katika masuala ya Qur'ani. Napenda sana kutumia jina la Ismail Burhan kwa sababu Burhani ni ukoo wangu mimi mwenyewe kutoka upande wa baba. Hata hivyo natokea katika mtaa Mombasa na pia naishughulika katika harakati zaidi za Qur'ani kuliko shughuli nyinginezo. Safari yangu ya masomo naweza nikasema kwamba nimeanza tokea chini. Manake naweza tukasema tumeanza chekechea, tumekuja mpaka primary, mpaka tumefika sekondari na sasa tunaendelea katika masuala ya chuo kwa ajili ya kusoma, kuendeleza mambo kwa ajili ya kuendeleza kusoma mambo ya kidunia. Ama mimi kwa hakika kituo changu haswa katika masuala ya Qur'ani naweza nikasema kwamba nimeanzia tokea utotoni. Swala la Qur'ani nimelitilia mkazo na nilikuwa nalifuatilia kwa kina. Hata hivyo, na dalili ya haya yote, mimi katika usomaji wangu wa Qur'ani nimemaliza Qur'ani kwa matini na kusudia. Nimemaliza mwaka usiozidi 2013 kwa kusoma kwa kawaida. Na hivi vyote ni kwamba naonesha kwamba nina mapenzi makubwa na shauku kubwa ya kuipenda Qur'ani na kuisoma. Lakini hata hivyo safari yangu ya kusoma Qur'ani imeendelea kwa matini, pia nimesoma na hata hivyo nikaweza, Allah akaniwezesha, alhamdulillah, mpaka sasa nilipofikia nimehifadhi Qur'ani. Na safari pia kwa hifadhi Qur'ani imeanza tokea awali hapo miaka ya nyuma hadi sasa hivi karibuni juzi kati nimehitimisha manake Qur'ani kwa njia ya hifdhi, kuhifadhi. Alhamdulillah, jua hilo na Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Shauku niliyokuwa nayo ya kuhifadhi Qur'ani naweza nikasema kwanza ni uwezo wake Allah mwenyewe kwanza kunijalia mimi, hilo ndo la mwanzo. Alafu la pili, nilikuwa hii kitu manake ndani ya moyo wangu nimekipenda na hamu manake ya kuhifadhi Qur'ani. Hata siku ya mwanzo nilikuja kuambiwa kwamba Ismail, je, unahitaji kuhifadhi Qur'ani? Sikugeuka nyuma wala sikuipinga kauli ya kuhifadhi Qur'ani. Nilichukua jitihada mimi mwenyewe nikafurahi kwa hamu zote kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Ama kwa hakika usomaji wa Qur'ani, mawazo yangu zaidi yalilenga katika upande wa akhira, kwa sababu hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na tunakisoma kwa ajili yake, hatusomi kwa ajili ya kuwanufaisha watu wengine ama kuwatamanisha. Lakini hata hivyo kumbuka ya kwamba unapokifanya kitu manake, yani nakusudia kwamba unapojinasibishia unafanya jambo kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, malipo yake kwanza Mwenyezi Mungu anaanza kukulipa hapa hapa duniani. Anaanza kulipa hapa duniani, alafu tena inafuatia akhera, ndo kuna malipo zaidi na zaidi yaliyokuwa makubwa yasiyokuwa na mfano. Kwa hayo ama fursa sikuwahi kuzipata manake direct manake, lakini midomo ya watu nimepokea kwamba hivi na hivi kuna nafasi za kwenda nje, lakini yote nafasi za kwenda nje sio kwamba twende nje kwa ajili ya masomo ya kidunia. Yote ni kutangazika na kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo ambalo baadhi ya watu wamekuja wakanishauri, wakaniambia, wewe kwa nini Usipate nafasi, hawakutokea watu manake wakakudhamini wakakupeleka nchi za nje kwa ajili ya kwenda kukiendeleza kipaji hicho ulicho nacho, na kusudia manake katika usomaji wa Qur'ani, kwa sababu elimu siku zote haina mwisho, na tukenda huko nje ndo shauku yetu, manake tuna hamu tufike huko, kwa sababu tukifika huko ndo yale maalumati zaidi ya Qur'ani tutayapata zaidi, maana kwa sababu huko ndo alipo mabingwa na wajuzi zaidi wa masuala ya Qur'ani. Walimu wangu ndio ambao ndio kwa wasimamizi wakubwa katika swala la hifdhi. Lakini hata hivyo, licha ya kuwa wao ni wasimamizi juu ya swala la hifdhi katika kuhifadhi kwangu Qur'ani, nilikuwa pia napenda kuwasikiliza mashekhe tofauti tofauti. Naweza nikasema shekhe wa mwanzo mkubwa nilikuwa nikimsikiliza alikuwa ni Sheikh Almarhum Muhammad Ayub. Huyu nilikuwa mtu ambaye nampenda sana kumsikiliza kwa sababu napata vitu vingi sana, hata sauti yake pia Mwenyezi Mungu alhamdulillah rabbil alamin alikuja kuniwezesha mpaka sasa na uwezo wa kuisoma sauti yake tena kwa uzuri tu. Kwa hiyo ni mambo mengi manake, na walimu wetu wametufunza kwa hii Qur'ani, lakini pia na jitihada yangu mie pia nimeichukua katika usomaji huu wa Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. La yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaika. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Sadaqallahu alazim. Lakini pia licha ya kumsoma Sheikh Muhammad Ayubu, mimi pia ni mpenzi zaidi manake wa Sheikh Hassan Saleh. Manake Sheikh Muhammad bin Ayubu nilikuja kumchotea au nilikuja kumgundua au na zaidi namsoma kwa asilimia kadhaa, lakini tokea nilivyomsikia Sheikh Hassan Saleh akisoma ikawa ndiye mfuatiliaji wangu mkubwa, qari mkubwa ambaye nampenda na nampenda kumfuatilia hadi sasa, na hata nikisoma Qur'ani mimi mwenyewe nikikaa peke yangu zaidi napenda kumwiga yeye Sheikh. Labda nitoe kidogo angalizo kwa watu kwamba Sheikh Hassan Saleh amezoeleka kwa kipande chake cha Qur'an alichosoma wa Ibadur Rahman. Lakini wa Ibadur Rahmani tujue kwamba ametumia sauti, lakini hizi aswati zimegawanyika. Hasa ile kule ni sauti ya rasti ameipita, lakini tukumbuke ya kwamba Sheikh Hassan Saleh ana sauti nyingi ambazo anazopita, anatumia sauti kadhaa wa kadhaa, lakini nitakayosoma sasa hivi ni miongoni mojawapo ambazo huwa anatumia sana hivi sasa hivi ulimwenguni katika kusomea Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi.
يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم، لا ظلم اليوم. إن الله سريع الحساب.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير.
Sadaqallahu alazim. Mimi naweza nikasema kwamba washawishi wangu wakubwa, watu wa mwanzo naweza nikasema kwamba kwanza ni wazazi wangu ambao ninaweza nikaanza nao kuwasema. Wao ni washawishi wa kwanza ambao wamenishawishi katika usomaji wangu wa Qur'ani. Alafu pia mshawishi wangu nambari 2 ambaye ni mwalimu wangu ambaye mimi ndiye aliyenisomesha Qur'ani na yeye ndiye aliyenipa hamasa mimi juu ya kuisoma na kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndipo hadi sasa tumeweza kufanya hili jambo na tunaendelea nalo. Lakini tukumbuke ya kwamba siku zote huwezi ukafanya jambo bila ya mtu wa maamuzi yake mwenyewe. Ili ufanye jambo lazima ufanye maamuzi yako wewe mwenyewe, ujiamulie kwamba sasa hivi nataka nifanye jambo fulani. Na siku zote ukionesha uamuzi kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anakuonesha njia. Na ukionesha mapenzi, basi na Mwenyezi Mungu anazidi kukutia yale mapenzi yake kwa kitu ambacho unachokipenda, lakini zaidi kiwe cha kheri. Mwenyezi Mungu hawezi akakupa nguvu kwenye mambo ya kidunia dunia. Tena hapo atakayekupa nguvu katika mambo ya kighururi haya ya kidunia, mambo maovu, ni shetani mwenyewe ndo atakayekuendesha. Lakini zaidi kwenye mambo ya khairati, basi Allah hukuonesha mapenzi yake na pia anakufungulia njia za mafanikio yako. Bila shaka kwenye dunia pia Qur'an naweza nikasema pia ni sehemu ya maisha yetu. Hutuwezesha pia kupata kipato chetu na tukaendesha maisha yetu. Manake licha ya kupata mafanikio ya akhera na duniani pia Mwenyezi Mungu anatuwezesha. Hata hivyo ndo huwa inaandaliwa misabaka tofauti tofauti ya Qur'ani, lakini imelenga zaidi katika watu ambao wamehifadhi. Ile licha ya kuonesha ushindani juu ya masuala ya Qur'ani, lakini pia inatoa hamasa kwa vijana wengine wa Kiislamu wazidi kuipenda na kuisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani siku zote ukishikamana nayo basi daima haitokuacha mkono. Na kutokuacha mkono kwake, mafanikio yake kwanza Mwenyezi Mungu anaanza kukuonesha hapa duniani, na hapa duniani ndio utaona mafanikio mbalimbali. Kwanza hutolalamika kwenye masuala ya riziki, masuala mengine yote ya tabu tabu hutolalamika kuhusu ukiwa nayo Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni hifadhi tosha ya kumuhifadhi muumini na mabalaa na kila matatizo yote ya kidunia, iwe riski, iwe kitu chochote kile. Na ukishikamana na Qur'ani basi riski itakuja tu. Hata mimi alhamdulillah rabbil alamin na Qur'ani yangu manake nasoma, nimehifadhi, lakini alhamdulillah rabbil alamin maisha yangu yanakwenda kwa uzuri kabisa, alhamdulillah. Ama kwa vijana wenzangu waliokuwa hakujinasibisha zaidi kwenye masuala ya kiusomaji kwenye mambo ya Qur'ani, naweza nikawaambia kwamba tuipendeni Qur'ani. Qur'ani siku zote ukiishika haitokuacha mkono na mafanikio yake utayaona. Maana yake naweza nikasema 100% haitomwacha mtu mkono. Lakini pia licha ya hivyo, natoa wito kwa wazee, kwa sababu jambo lolote ili ukitaka mtu afanikiwe lazima apate mtu ambaye analisimamia lile jambo au ni msimamizi wa mtu fulani. Kwa hiyo naweza nikasema wazee wetu ni wasimamizi nambari moja Kwa vijana wengine, lakini pia wasiwasimamia katika masuala ya uasherati, mambo ya kidunia, kwamba mtu unamsimamia tu labda pengine katika masuala ya kusoma skuli, unamwendekeza manake zaidi katika mambo ya kidunia, lakini hebu mwendekeze, mpeleke zaidi kwenye mambo ya kiakhera. Wallahi mafanikio yatapatikana kuanzia kwa wazee mpaka kwa watoto. Manake kufanikiwa kwa mtoto katika mambo ya kheri ndiko kufanikiwa kwa mzazi. Kwa hiyo mimi kama ni mtu wa Qur'ani, kama ni kijana ambaye najinasibisha zaidi katika usomaji wa Qur'ani, naweza nikaambia nao wazee wangu pia tusiwaache wenetu au wana wao kushikamana zaidi na Qur'ani. Qur'ani haimtupi mtu katika pande zozote zile. Ukishikamana na Qur'ani au vijana tukishikamana na Qur'ani, wallahi mafanikio tutayaona na wala hatutojuta maishani. Lakini vijana leo tukiambua swala la Qur'ani, mtu anaona kama labda ni kitu ambacho cha masiara, lakini si kitu cha masiara. Na haya yote yanaonekana, yote yanaonekana mafanikio yanapopatikana katika jamii yetu kupitia Qur'ani. Lakini pia katika ambao mashekhe labda wanakhitalifiana, wanagombana, wanafanya mitafaruki, huyu kamtukana huyu au huyu kakhitalifiana na huyu. Hivi sivyo dini yetu inavyotufundisha. Kwa sababu adinu nasiha, anapokosea mwenzako siku zote basi ni vizuri ukamweka chini na ukampa nasaha, manake za kumwelekeza ili arudi, lakini sio yale mambo ya kizamani tena kuanza kukaa mashekhe au watu fulani wakaanza kugombana, kutukanana. Yote hayatoleta faida yoyote kwetu sisi Waislamu. Kwa Waislamu naweza nikawaambia kwamba sisi ni miongoni ambao tunajinasibisha zaidi au tunasoma zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, na pia tumehifadhi kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata hivyo tunahitaji kuendelezwa zaidi kielimu katika swala zima la usomaji wa Qur'ani, kwa sababu pia hatujatosheka na hapa tulipo. Kwa sababu tukenda nchi za wenzetu kuna watu wenye fani zaidi ya Qur'ani. Sasa na sisi tunatamani tuende huko tukapate ujuzi zaidi, tukazidishe namna, tukajue namna usomaji wetu wa Qur'ani, tuendeleze fani zetu zaidi, maana yake tuweze kuinuka zaidi kupitia Qur'ani na kuweza kuisoma inavyotakiwa. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وفتحت أبوابها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين، فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Njia ambazo mtu anaweza akazitumia ama kutoa msaada kwangu katika kuinua kipaji changu, maana yake katika kuniendeleza zaidi kielimu, elimu ya Qur'ani, anaweza akasiliana akaonana na nambari zifuatazo ambazo naweza nikazitaja, na akizipiga hizo ataonana na hao moja kwa moja na ataweza kunipata. 0776 39 33 54, 0776 39 33 54, au ukiacha hiyo 0773 84 71 84. Inshallah atakayepiga nambari hizo basi inshallah atapokelewa inshallah.